Tupo katika mechi za maandalizi katika baada ya kutoka pre-season tukielekea kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ni muhimu kupata mechi za kirafiki nyingi ambazo sasa kile tulichokifundisha tunaenda kukionyesha sasa. Kwa hiyo wachezaji wanaonyesha wamepokea vipi na mwalimu unaona mapungufu yapi ukaongeze nini baada ya mechi za kirafiki ili wachezaji waweze kuwa wazuri kabla ligi haijaanza. Kwa hiyo ni muda mchache umebaki, lakini tumebahatika kupata mechi kama tatu nne ambazo zitatupa mwanga zaidi kuelekea kwenye mashindano haya. Nimekuja bahati nzuri na wachezaji wote wako salama, kasoro mchezaji mmoja tu alikuwa amepata matatizo na golikipa mmoja ambaye goti, lakini wengine wote wako katika hali sawa sawa ambao watakuwa tayari katika mchezo wa kesho na michezo mingine itakayokuja mbele ya safari. Kikubwa ni kwamba wako na hamu na hamasa na kuweza kuhakikisha wanataka kuonesha kile ambacho wakati wote tulikuwa tukijifunza mazoezini. Kikubwa ni kushirikiana, kwa sababu mpira hauna historia ya kusema kwa sababu ulifanya vile basi utaweza kufanya tena hivi, bila kuzingatia misingi hasa ambayo nilijiwekea. Kama tukifuata misingi ile tukafanya umoja katika watu wana Mbeya, timu yetu inaweza kufanya vizuri. Lakini kikubwa sana ni mshikamano na kujitolea kwa wachezaji na vile vile viongozi nao kuwa karibu na timu ili kuweza kuhakikisha matatizo madogo madogo yanatatuliwa wachezaji ili wacheze bila kuwa na mawazo mengi katika vichwa. Mimi nasema tumerudi, tushikamane. Kama nasema naomba mshikamano kwao na timu ya kwao hii. Kwa hiyo wanajua hali ya mazingira sasa hivi kwa kweli yanataka mshikamano na kushirikiana kubwa sana. Kwa hiyo mimi nasema nipo na wachezaji wapo, ingawa tuna majina machache sana wachezaji wazoefu, lakini hao hao wanaochipukia mimi nawaamini kama wanaweza kutuletea maendeleo katika soka letu la Mbeya.